Hello, good people. This is Who Is from TBC Digital. And today we have our guest. Our guest is none other than Sky. But Sky, what jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili ni Frederick Bundala.
Okay.
Yeah.
Okay, kaka Frederick. Please, hapo mbele yako kuna bakuli lina maswali.
Nimeona. Nidhani chai au uji.
Hehehe. Hapana, sio chai. Sasa kwenye hicho kibakuli ndo kipindi chetu kinaanzia hapo.
Yeah. Oh, interesting.
Yes. So chagua karatasi moja na ndo hapo hapo tutakapoanzia.
Oh, oh, sawa.
Yes.
Describe yourself in three words. Okay. Mpole, mchapakazi, alafu mpenda amani.
Mpenda amani.
Yeah.
Kuna tofauti ya kuwa mpole na mkimya?
Yeah. Mkimya ni mtu ambaye hapendi kuongea sana.
Yeah.
So unaweza kaa kuna mtu ni mpole lakini ni mzungumzaji mzuri sana.
Wewe hapo unajicategorize vipi? Wewe ni mpole lakini unapenda kuzungumza?
Mimi sio mzungumzaji kiukweli. Yaani tunapiga story, mtu akiniona natangaza anaweza kahisi labda tukiwa tuna kwenye mazingira ya kawaida naongea sana. Mimi huwa napenda zaidi kusikiliza kuliko kuongea. Kwa hiyo ukikuta kwenye niko na mshikaji tunaongea, mara nyingi asilimia labda 80 anaongea yeye, afu mimi 20 nasikiliza zaidi.
Okay.
Napenda zaidi kusikiliza.
Safi.
Yeah.
Next question.
Okay. Sawa. Inasema why the nickname Sky? Okay, so nilipokuwa kidato cha tano, nimesoma Musoma High School.
Yes.
Kulikuwa kuna jamaa yangu mmoja ambaye unajua ukiwa boarding, mazingira yale ukipata weekend ukaenda kwenye nyumba ya mtu ambaye ni mtu wako, at least unabadilisha mazingira, unakula chakula tofauti. So nilikuwa na huyo mtu aina hiyo, nilikuwa naenda. So alikuwa na MP4 player, kidude fulani cha duara hivi, ukikifungua hivi kinakuwa kuna screen pale. So nilikuwa naangalia movie moja inaitwa Star Wars. Ni movie blockbusters kubwa sana, zinafanya vizuri sana kwenye soko, kuna box office. Kwa hiyo kuna movie hiyo Star Wars, mmoja kati ya wahusika popular sana anaitwa Anakin Skywalker. Kwa hiyo niliposikia hilo jina nikasema wow, hii jina linanifit, so nikaenda nalo. Kwa hiyo nilianza mimi kujiita hivyo. Kwa hiyo wakati nikikutana na watu kule Musoma, bana nani, najitambulisha kama Sky, na hicho kipindi ndo nilikuwa na apply ile kazi yangu ya kwanza ya radio. So nilianza kujiintroduce Sky, na ndio likawa jina langu mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Ah, safi sana.
Yeah.
Nikajua sky is the limit, basi umechukulia hapo kwenye ule msemo.
Nichukulie hapo, yeah. So wanaojua hizi movie za Star Wars wanaelewa Sky Wars ni, I mean, Skywalker ni mtu gani.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Swali linalofuata.
Okay. Hii tupu nikajua swali refu.
Na hilo tupu linakuwa bonus question.
Ah, okay. Do you have any regrets in life?
Eh.
Regrets na mpaka za kuzifikiria sana, lakini kiukweli niko najivunia, nina shukrani nyingi zaidi kuliko majuto, kwa sababu vitu vingi ambavyo hata kama vibaya vimetokea, vimetokea si kwa sababu nilikosea ama nilifanya blunder au sio. Misfortunes na vitu vibaya vinatokea kwenye maisha yetu, au sio? Lakini inakuwa mbaya zaidi pale ambapo kuna jambo ulilifanya afu baadaye likaja kukuwinda kwa muda mrefu. Hiyo ndo regrets inapoanzia. Lakini kwangu mimi haraka haraka sina kwa kweli, na I'm just grateful.
Okay.
Yeah.
Uliokota karatasi ambalo lipo tupu. Ile inakuwa bonus question. Nadhani inakuwa haipo humo. Labda nikuulize ni kitu gani ambacho una hofu nacho? Yani what is the yani kitu gani una hofu nacho? Yani what are you scared of right now?
I'm scared of kushuka chini, kwa sababu unajua mimi nimetoka kwenye familia fulani ya kawaida, ili tuliumba sana baada ya baba yangu kufariki kwa 96. So hicho kipindi mpaka nimekuja at least kujisimamia mwenyewe kilikuwa ni kipindi kirefu alafu kigumu sana. So nikiimagine mimi nina watoto wawili wa kike, mmoja na miaka 13, mwingine 11. Cameron ndo mkubwa yuko form 1, Nicole mdogo wake yuko darasa la 7. Kwa hiyo Nakumbuka namna ambavyo masomo yalikuwa ngumu kwangu kipindi ambacho babangu amefariki. Isingekuwa kaka yangu wa pili kuzaliwa, ingekuwa disaster, unaona. Kwa hiyo nikifikiria kwamba okay, sasa hivi na unajua shule zetu siku hizi shule zimechangamka, ada ni kubwa sana, mara nne hata nilicholipa nani chuo kikuu.
Sana.
So nikiwaza kwamba sasa hiki ambacho nilipo sasa hivi, labda ukapata tatizo, ukaugua, unajua hivi vitu vinavyotokea duniani, naogopa sana hiyo, kwa sababu sitaki nione watoto wangu wakipitia kwenye hizo hustle ambazo nilizipitia mimi kipindi ambacho mzee amefariki. Kwa hiyo nahofia sana hiyo kuweza ku lose your focus, kupoteza hiki ambacho kidogo nilicho nacho, kwa sababu dream ni kubwa, ili ni alafu nikashindwa kuweza kuwa take care wanangu. So that's my biggest fear.
Okay.
Yeah.
Next question.
Okay. For 1 billion, can you dance? So funny, eh?
Yes.
Kuna hii dance ya Shwalabama, wimbo Shwalabama, Shwalabama, sio nini. Yeah. So nimejaribu kujifunza, imenishinda. Mimi I'm terrible. I'm terrible katika kucheza. Lakini binti zangu hasa hasa mkubwa Cameroon, she's really good kwenye kucheza. I hope atanifundisha. Kwa hiyo yeah, I can dance kwa bilioni 1. I see, nitaweka aibu pembeni, I can dance.
Okay, good. Swali linalofuata.
Okay. What inspired you to work in the media industry? Okay, so mimi nimeanza kupenda radio hasa. Mi am a radio guy. Na hata ukiangalia kwenye kazi yangu, sauti yangu ndio mali yangu zaidi. Hii ya kuonekana imekuja tu kwa sababu ya digital, imebidi muonekane, lakini old school unajua watu walikuwa wanajifungia tu kwenye kistudio and unaweza ukawa na maisha ya uhuru zaidi, kwa sababu watu wanasikia tu sauti yako lakini hawajui sura yako. So wakati niko sekondari nilikuwa napenda sana kusikiza radio, na kipindi hicho zi redio za FM ndio zilianza. Nakumbuka kakaangu alikuja akaniambia, wakati kuna redio RFA imeanzishwa, akanidanganya akaniambia kuna babangu alikuwa anapenda sana muziki, kwa hiyo ananunua tapes za wasanii wengi wa Kongo. Akanidanganya kwamba siwezi amini mzee amenunua like tapes za kutosha nyingi sana. So nilipoenda kumbe ilikuwa ni radio. So unajua zamani, unajua RTD zaidi ilikuwa ni ile ina ile ni medium wave, kwa hiyo sauti yake iko mono kidogo. Lakini FM zikaja na ule mchicha unaosikia vizuri na unasikia mziki vizuri. So nikasikia wow, hizi ngoma zinapigwa non-stop, hatari. Napenda sana mziki. Kwa hiyo walipoanza kutangaza nikaanza kuenjoy kusikia wale watangazaji wanavyosikika vizuri. Kwa hiyo nilikuwa inspired na watangazaji kadhaa, kwa mfano Radio 1 kina Mike Mhagama, RFA walikuwepo kina Bazi Mbakile mwanzoni kabisa, wakaja kina marehemu Fredwa na wengine wengi, Gordon Gondwe of course alikuwepo muda mrefu. So nilianza kupenda radio tangu kipindi hicho. Nakumbuka kuna muda nilichukuaga gazeti, niliona story moja kwenye gazeti ameandika story ya Fina Mango, nikaandika pale kwenye picha yake kwamba siku moja nitakutana na Fina Mango. Of course nilikuja kukutana naye, lakini hatukuwahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo nimeanza kupenda radio way back, na nilikuwa nachukua gazeti naanza kusoma, na nilikuwa namuiga zaidi Bazi kama kwenye kutangaza taarifa habari na nini, na mpaka nimeenda high school kule Musoma Tech, ilikuwa FM, kuna FM stations za Uganda nilikuwa nazipata kule. So Uganda wako na redio nzuri sana, zinapiga mziki sana, alafu zinasikika vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ni ile jioni nikipata muda nimetoka darasani, lazima nilikuwa muda, nilikuwa sisomi sana mimi actually, nilikuwa kavivu kidogo. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nasikiza radio, na kuonesha kwamba ni radio ilikuwa ni mapenzi yangu makubwa. Term ya mwisho ya high school sikuenda darasani, nadhani nilienda kama mara mbili au mara tatu. Mara nyingi nilikuwa naenda kwenye redio ilikuwa inafunguliwa Musoma, inaitwa Victoria FM, sababu ilibidi niweze kuwepo. Ilikuwa ni redio mpya, alafu Ina watu kama 150 wanataka nafasi ya watu kama 15 20 peke yake. Kwa hiyo ilibidi uwepo kufanya rehearsal, kufanya mitihani, mchujo mpaka tukabaki hao si chini ya 20. Kwa hiyo radio ni kitu ambacho nimekipenda muda mrefu na that's my love. Yani ukitoa familia, radio na kutangaza sauti ni moja ya passion yangu kubwa sana.
Safi.
Yeah.
Swali linalofuata.
Okay. What major challenges have you faced throughout your career and how did you overcome them? So ni nyingi kwenye nimekupitia ups and downs nyingi, lakini bahati nzuri baadhi yao hizo challenges zimekuja kunipa something better, kwa sababu hata jina lenyewe la Simulizi na Sauti, media yangu, lilitokana na neno simulizi za vitabu. So mi niliwahi kuandika vitabu. Nilipokuwa nimeajiriwa Bongo 5, niliandika kitabu. Mimi nawapenda sana Beyonce na Jay-Z. Kwa hiyo nikaandika kitabu biography yao, walikoanzia, challenges walizopitia, changamoto kwenye ndoa, familia na nini. So kitabu nikaki print kabisa, nikakipublish kwa maana ya nika self publish. Nikatumia kama milioni 3 hivi, niliongeza hela yangu nyingine na bosi wangu Luka akaniongeza pia. Lakini haikufanya vizuri, nikala hasara kubwa sana. And nilikuwa naona, unajua vitabu 1000 ni vingi sana kuweka kwenye mabox. So ninadhani niliuza kama 300,000 peke yake kutoka kwenye milioni 3. Na kwa mwajiriwa kipindi hicho kupoteza milioni 3 ambao ulidhani ungezalisha ilikuwa ni nyingi. Nikasema okay, sawa, hebu wacha nijaribu kuzisimulia hizi story, hebu nisimulie hiki kitabu kwenye audio. So nikaanzisha channel nikaita Simulizi za Vitabu. Katika maisha yangu mimi sikuwahi kudhani kama nitakuja kuwa na media yangu, never, sikuwahi kudhani. So nikaanzisha channel just kusimulia zile vitabu vyangu, kwa sababu nilikuja kuandaa vingine pia ambavyo ni riwaya, hadithi na nini. Ndani ya mwezi, hiyo ilikuwa ni Mei 2017, ndani ya mwezi subscribers wachache sana, nikapata kama 70, nika give up. Lakini baadaye mwezi wa 7 huo 2017 nikasema kwa nini nisisimulie story za mastaa na nini. Kwa hiyo nikasema okay, sawa. Nakumbuka nikaanza na story inamhusu Wema na Diamond na Hamisa nadhani. Boom, ikaenda. Nikasema wow, kumbe watu wanapenda hizi eh. So ndo nikaanzia hapo and subscribers wakapanda sana mpaka hivyo unaona. Kwa hiyo Simulizi na Sauti ndo ikaanzia hapo. Ikaenda vizuri sana, lakini 2018 unajua kila mmoja anataka awe na studio nzuri kama hii na nini, kwa sababu nilikuwa nafanya kawaida sana. So nikatafuta partner ambaye akaja, tuka join forces. Aliniconvince, nikahisi ni mtu mwenye hela, kumbe hela hata hana, ni mjanja mjanja mjini. Tukaenda tukaenda, lakini tukapata gorofa, ofisi nzuri sana gorofa. Mtu alikuwa akija pale anipongeza, "Sky da, you guys imekuwa kubwa, studio nzuri kabisa." Lakini kilikuwa ni kipindi kigumu sana kipindi hicho, sababu tulikuwa tuzalishi kitu, alafu mwenzangu alikuja na mtazamo wa kuwa na wafanyakazi wengi like 20 people, alafu kampuni haigenerate chochote. So you can imagine the stress ambayo ulikuwa nayo, alafu yeye hayupo, yuko na mamishe zake zingine, wewe ndio uko pale. Kwa hiyo hicho ni kipindi ambacho nilipata stress sana, na baadaye tukaja kusplit, nikasema okay, baki na ofisi, mimi narudi nyuma. So nikarudi kwenda kufanyia sebuleni. Vijana wangu nikawa naishi nao, tuna asubuhi tukiamka kompyuta tunaziwasha pale, wengine nje pale tunapiga mzigo kama kawaida. But good thing kuhusiana na media, kama wamezoea kukusikia story mnazowapa, hamna mtu aliyewahi kuuliza kwamba Sky, kuna studio moja mlikuwa mnakaa, kuna mic nzuri, sizioni siku hizi, zimeenda wapi? So hakuna aliyeuliza kwa sababu tuliendelea kusimulia story kama kawaida, like nothing happened. So tulienda hivyo kwa karibu mwaka, baadaye Mungu akatujalia tukapata ofisi, tukaendelea na nikarudi kwenye reli. So challenges, ups and downs zipo nyingi sana, lakini nyingi zinatufanya kuwa very strong.
Okay, safi.
Yeah.
Next question.
Sawa. Hii inasema, what's your favorite childhood memory? So childhood memory ambayo iko funny, niliwahi pia, unajua kwenye Kujitafuta huku pia tumewahi kurap, kufanyaje. Niwahi kusimulia hii kwenye ngoma yangu inaitwa Nimesota. Nikasema kwamba nilipokuwa mdogo, think ilikuwa darasa la 4 si la ngapi. Mawazo yangu mimi nilikuwa mjinga sana. Nilikuwa nawaza kwamba nikichukua pesa nikazichana zinakuwa nyingi. Yaani nikichukua 10,000 nikaichana cha cha zinakuwa nyingi. Kwa hiyo nikachukua hela nikazichana. Mzee alikuja alinipiga vibao. Wajua vibao mpaka unasikia kama nini?
Masikio yanaimba hivi.
Kama wadudu fulani. Kama wacheza mieleka wanaopigana zile spanking zao zile, ndivyo ambao mzee alinipiga. Yaani hiyo ni memory ambayo sitaisahau na inaonyesha jinsi gani ambavyo mtoto unakuwa na akili za kijinga kabisa. Hiyo ni childhood memory ambayo siwezi nikaisahau. I was a fool. Lakini si ndio utoto huo.
Ndio utoto huo, kweli. Kweli kabisa.
Yeah, hiyo kwa kweli huwaga sisahau. Mention three people who have played a big role in contribution to your success. Kwanza kabisa ni Freddy Friedels, marehemu Fredwa. So yeye ndo alikuwa bosi wangu wa kwanza. Mimi ni bosi wangu wa RFA. Nilipokuwa Victoria FM ni kuanzia 2004 nilipenda ni upgrade kidogo niende RFA. So nika hustle sana, haikuwa rahisi. Nimeenda kama mara mbili, nakaa pale, nakaa kwa watu, naenda at least kushow up pale Radio Free, lakini haikuwezekana. So nika give up, nikarudi Musoma kuendelea na kazi kama kawaida. Lakini siku moja tu from nowhere Fred ananipigia simu ananiambia njoo. Kwa sababu niliacha tape, demo. So akanisikiliza, akapenda, basi yeye ndo akaniintroduce kwenye mainstream media. Na RFA ni radio ambayo imenifanya watu wengi sana. Yaani kuna watu ambao waliowahi kuwa wasikilizaji wa radio kuanzia 2005 mpaka 2011, wengi zaidi wa mikoani. Jina langu Skywalker, kipindi changu zaidi kwa maarufu kinaitwa Sitosahau, hawatanisahau hilo jina na hiyo memory, hiyo feeling ambayo niliwawekea kwenye maisha yao. Kwa Fred aliniintroduce kwenye mainstream. Lakini wa pili ni watu wawili ambao ni kwa pamoja, ni Luka na Guest pamoja na Nancy Sumari. So hawa ni wamiliki wa Bongo 5. Hawa ndio ambao walinichukua kipindi ambacho tulipotoka Mwanza, tuliletwa huku Dar kwa mbwembwe sana. Tumechukuliwa na kampuni mpya na nini, ilikuwa ni exodus fulani hivi RFA pale. Watu kama 6 tumechukuliwa kwa mpigo. Pigo kubwa sana kipindi hicho. Tumeahidiwa, mimi mshahara wangu ulipigwa mara 3 zaidi. So tukaja like yeah, lakini mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, kampuni tayari inaanza kuchoka. Yani tayari tuoni kama kuna future hapa, mshahara tujui kama tutalipwa. So kilikuwepo kipindi fulani kigumu ambacho tulikuwa tunawaza kwamba je, turudishe mpira kwa kipa kweli, turudi Mwanza, tutachekwa kwa sababu tumeondoka kwa mbwembwe sana. So nikaanzisha blog inaitwa Leotainment, nianzisha na kakangu Kidboy, sasa hivi yuko ndio manager wa vipindi Cloud sasa hivi. Tukaanzisha naye, tukaanzika story na nini nini. So Nancy akaiona moja kati ya article zangu, akanitumia email, akaniita, tukaongea, akasema kwa nini usione contribute Bongo 5? So kipindi hicho huku kwenye kampuni ilituleta mshahara haitoki tayari, yani like watu tunateseka, na kipindi hicho ndio na mtoto wangu wa pili. So Nancy akanichukua, nikawa naanzika Bongo 5. Baada ya miezi kama mitatu akasema why not, kwa nini usije tu ukawa full time hapa? So akanichukua nikawa ndio nikawa wanaita cheo kilikuwa inaitwa head of content. Kwa hiyo akaniokoa kutoka kwenye kuwaza kurudi Mwanza kwa aibu, kitu ambacho of course ingekuwa ni aibu sana ningefanya hivyo. Nikapata kazi pale, ndo akaniintroduce kwenye ulimwengu wa digital, sababu nikawa naandika stories za website pale, za blog yao, na kuanza kufanya YouTube, nikaijulia hapo sasa vizuri kabisa. Kwa hiyo nimekaa miaka 4. So hawa waliniokoa kutoka kwenye meli iliyokuwa inazama na kuniintroduce kwenye digital world ambayo ndo sasa hivi ninafanya. Na watatu ni mke wangu ambaye actually yeye hizi stories zote hizi za ups and downs amekuwa akizishuhudia, kwa sababu mimi nimeanza kuwa naye niko mwaka wa kwanza Sauti, niko naye nasoma, naishi naye. Of course haikuwa halali, ndio hivyo, mapenzi yalikuwa mazito sana, kaidi nyumbani kwao, tukawa tunaishi wote.
Lakini mwisho wa siku tulikuja kuhalalisha 2012 na tulikuwa tayari tushapata watoto wawili. Kwa hiyo yeye ameshuhudia zote hizi zote, kuanzia kufeli kwenye vitabu. Alikuwa anavichukia sana zile boxi zile ambazo za vitabu nilizopata hasara. Alikuwa anazichukia sana zile box mpaka nikabidi nizitoe nikazichoma huko, kwa sababu ilikuwa nampa bad memory, kwa sababu tulipitia kipindi kigumu sana. Akaniambia, nilikuambia hii kitu haiwezi kulipa. Kwa hiyo yeye amekuwa na mimi kiukweli kwenye safari yangu kuanzia ukiangalia vitu vingi vya studio, muonekano ule wa studio ni yeye, ana jicho la decor, hii hapa tuweke picha hii, tununue meza hii, amekuwa akisimamia hizo zote. Kwa hiyo yeye kwenye kampuni ni ndio president, amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mimi kuni. Unajua mwanaume ambaye ana familia, ana mke, utulivu wa akili ni jambo la muhimu sana. Kama hauko na amani kwenye mahusiano yako, ni ngumu sana kuweza kuperform vizuri. Kwa hiyo ukiona kwamba niko na mimi namwambiaga, yani as long as you're happy, I'm happy and kazi zinaenda vizuri. Ukinivuruga, nikikuvuruga, kazi haziwezi kwenda vizuri. Kwa walio wanaelewa hii issue. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mtu muhimu sana kwangu mimi kwenye ukuaji wangu, na ni mtu ambaye amekuwa akinishauri kwamba hiyo kitu usifanye, hiyo sawa. Na Mungu amewapeni nyinyi kipaji cha kuona, kuwa na machale fulani.
Yes.
So kama kitu amekiona, ana wasiwasi nacho, lazima wanamsikiliza. Mara nyingi sana nikimgomeaga huwaga kunatokea shida na anakwambia I told you. Kwa mara nyingi wanamsikiliza yeye. So hao ndio watu watatu muhimu sana kwenye career yangu.
Okay.
Yeah.
Safi. Next question.
Okay. Hii inasema, oh. What makes you happy? Okay, so what makes me happy ni kuona familia yangu iko happy. Ukiona watoto wangu wana enjoy, wanaridhika ambacho sisi wazazi wao tuna provide kwao, hiyo ndio inanipa furaha zaidi. So my children's happiness ndio kitu cha muhimu ambacho kinanifurahisha familia nzima na mke pia. So wao wakiwa na furaha na mimi I'm happy.
Good.
Yeah.
Safi.
Ngine, if you are not a media person, what job would you have opted for? Nilipokuwa Musoma, kwa sababu ile redio wakati inaanza tulikuwa nalipo 50,000 nadhani. Yeah, baadaye sijui NSSF sijui nini, karudi ikawa 30 na kitu. So ni huwezi fanya kitu kwa ile hela. Kwa hiyo nilitamani niende kuwa polisi. Ningekuwa polisi, na kwa sababu kaka yangu wa pili James Bundala yuko Mwanza, ni polisi pia. Alafu kuna pale ni Musoma kuna brother tu fulani ambaye alitokea tu kunikubali, anaitwa Emmanuel Mparang'ombe, ni polisi pia. Kwa hiyo nilikuwa naishi naye, sio ndugu yangu kabisa, lakini niliishi naye kama kaka yangu. Yeye pia alikuwa polisi. Kwa hiyo nadhani kama mambo yasingekuwa ya ambavyo yalitakiwa kuwa, ningekuwa polisi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
What is your current favorite song? Wow, my favorite current song. Bana, mimi niko choosy sana, lakini anyways, my favorite song ni Moccasin, ni ngoma mpya kabisa ya J Mo na Country Boy. Moccasin wanazungumza kuhusiana na moccasin viatu. Yeah, kwamba unajua corporate world unavaa suti na mokasini. So nimependa jinsi ambavyo hip hop wameileta kama corporate hivi. It's a very nice song.
Hapo hapo. So unaupenda?
Yeah.
Niimbie mstari mmoja.
Ah, najua chorus tu.
Okay.
Suti mokasini, suti mokasini, alafu I'm a terrible person katika kucram nyimbo. Hicho ndicho kitu ambacho mtoto wangu wa kwanza Cameron ana kipaji hicho kutoka kwa mama yake. Mama yake anasikizaga nyimbo bila hata kuandika nini au nini, inakaa kichwani faster. Mimi niko terrible, ziwe za Kiswahili ziwe za Kiingereza, kukariri nyimbo niko hovyo kabisa. Kwa hiyo mokasini imekariri tu hapo. Suti alafu kwa sababu ni easy, suti mokasini, suti mokasini, navaa sijui ni nini, basi very good song.
Safi.
Okay, hii ndio nimetoka kuisoma. Sawa. Nyingine nasema, It's empty. Ndio ile swali la ziada, eh?
It's empty. Yes, swali la ziada.
Yeah.
Umemtaja mke wako kati ya wale watu watatu ambao yani wameku push sana katika career yako.
Yeah.
For how long umekuwa wote?
So Miaka mingi, kuanzia 2007.
How many years?
2007, yeah. Mpaka leo. So piga hesabu hapo mpaka leo. Yeah. Kamuda kidogo. Tulikuwa wadogo. Kuna picha moja tumeweka, tumepiga tuko wadogo sana yani. Tumechoka.
Oh, 17 years.
Tulikuwa wadogo sana. Yeah. Miaka 17 na 17, yeah. Kwa hiyo ni muda sana. Yani tumekuwa yani wote tunajiona.
Safi.
Yeah. Naona yanaisha.
Yanaisha.
This is the last one. What is your favorite food? My favorite food kwa sasa itakuwa biriani la mke wangu. Yeah, ni chef na kwenye haso zake anafundisha kupika na watu wengi, na juzi alifanya kipati kikubwa sana cha wanafunzi wake. Kwa hiyo akikorofishaga ile biriani lake pale nyumbani, tunalamba paka mikono yani. Bila una kuku fulani hivi, it's amazing, yeah.
Safi.
Yeah.
Okay, sisi maswali yangu yameisha. One last thing ambacho ningetaka ufanye. Give a message to the future Sky.
Okay, Sky wa baadaye nitamwambia kwamba aendelee kufocus kwenye ndoto yake. Ndoto yake ni kuwa na digital media ambayo ita operate kama mainstream media. So mimi japokuwa nimezaliwa kwenye mainstream media, lakini sasa hivi mimi ni mpenzi mkubwa wa digital kwa sababu naona ilivyo na impact, ilivyo na power, yani you can see the impact instantly. Kama umezingua unaona pale pale, bro, hii story yako mbaya, hii umezingua, you see that na ushazoea. Kwa hiyo nina jitabiria, najiona kwamba nikiweza kumiliki like a media kubwa sana ambayo is SNS katika mfumo, katika channels hizi hizi za kwenye social media, lakini ikiwa in operate kama mainstream media, kwa maana ya kwamba in the future utamuona Sky saa 2 usiku akirusha news bulletin ya saa nzima, alafu iko nondo kabisa kama ya TBC vile au kama ya ITV, kama ya wapi hiyo. So namwambia Sky asi give up na hiyo. Of course kuna miruzi mingi, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, aendelee kufocus kwa sababu future ile ni kubwa na dunia sasa hivi tunao kiganjani, yani huwezi kwepa, na numbers ni kubwa, internet inazidi kuwa inaenea kwa watu wengi, hata vijijini. You have no idea, unaambiwa na mtu anayekusikiliza na kufuatilia yuko kijijini kabisa, anasema anafuatilia stori zako. Kwa hiyo bwana Sky, usi give up, endelea kuwa na ndoto yako. Of course sio rahisi kufika, but just stick na hiyo plan.
Safi.
Yeah.
Thank you so much, Sky.
Thank you. Nimeenjoy, good questions and nimependa kuwa hapa.
Hata sisi tumependa uwepo wako.
Asante.
Karibu tena.
Yeah.